Kwa jina naitwa Mohamed Ismail Maundu, diwani mteule ambao nimeteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuwakilisha kata hii ya Vikindu. Leo tulikuwa katika ukumbi wa chuo cha ualimu hapa Vikindu pamoja na viongozi wa kata na wajumbe wa mkutano mkuu wa kata wote kwa ujumla kwa ajili ya kuvunja makundi ambayo tulitoka nayo huko nyuma kwenye uchaguzi. Kwa sababu kama unavyojua utaratibu wa chama chetu cha Mapinduzi, muda unapofikia wa kuwania nafasi tunakuwa na makundi mbalimbali. Tunakuwa na makundi, kila mgombea anakuwa na kundi lake. Lakini kwa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi, baada ya kumaliza kura za maoni na kupatikana mteuliwa na chama, inakuwa tayari makundi yote yamekufa. Kwa hiyo tulienda leo kuelezana na wanachama kwamba makundi sasa yamekufa, tumebakia kundi hilo ni moja tu la Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo pia na mimi leo nilisindikizwa kwa ajili ya kwenda kufuata fomu ya serikali kwa ajili ya kuombea udiwani kata hii ya Vikindu. Tunashukuru tumekwenda salama na tumerudi salama, na sasa hivi nipo katika harakati sasa za na viongozi wangu wa kata kwa ajili ya kujaza fomu hiyo, na baadaye mpaka kwenye majira ya jioni tuweze kuirejesha ili kesho kwa ajili ya kusubiria uteuzi wa serikali. Na waahidi wana Vikindu kwamba kama tulikuwa tuna asilimia 50, sasa tunakwenda kumaliza 100%. Lakini kama spidi ya gari ilikuwa 120, sasa hivi tunakwenda sasa kupiga 180, kwa sababu yale tuliyoyafanya awamu ile iliyopita sasa tunakwenda kuyaongeza zaidi. Na ndugu mwandishi, kata Vikindu tumefanya mambo makubwa sana awamu iliyopita. Tukishirikiana na mheshimiwa mbunge, lakini pia na mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo kwa kuwa safu bado iko vile vile, nina imani sasa tunakwenda kufanya makubwa zaidi ya pale. Kwa hiyo nawataka tu wana Chama cha Mapinduzi na wengine ambao sio mashabiki wa chama chochote waendelee kupigia kura Chama cha Mapinduzi. Tumpatie kura nyingi za kutosha Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tumpatie kura za kutosha Mheshimiwa mbunge na diwani. Na niseme kwamba nawaomba sana, kwa sababu sisi kama Vikindu tukipiga kura nyingi za kutosha, Mheshimiwa Rais ataona kwamba sisi watu wa Vikindu tumemthamini sana, tumemhitaji sana. Kwa hiyo na imani hata baadhi ya majambo yetu ambayo mengine labda alikuwa bado hayajakaa sawa, basi yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kukaa sawa sawa. Kata Vikindu tulipokea zaidi ya bilioni 5 na milioni 600 ambazo tumefanya miradi. Tulikuwa tuna shule za msingi chache sana, 4, lakini sasa hivi tuna shule za msingi 11 kwa awamu ile iliyopita. Kwa hiyo sasa hivi tunatarajia tena kwenda kuongeza tena shule nyingine za msingi. Lakini tulikuwa tuna shule ya sekondari moja tu, sasa hivi tunahesabu kwamba tuna shule za msingi za sekondari 4. Kwa hiyo pia tunakwenda kuongeza tena shule za sekondari. Lakini tulikuwa tuna zahanati 2, sasa hivi tuna zahanati 4. Kwa hiyo bado tunaendelea tena kuongeza tena zahanati katika maeneo ambayo kwamba zahanati ama watu wanatembea umbali mrefu kutafuta huduma ya afya. Lakini tulikuwa hatuna kituo cha afya, sawa, tukapata kituo cha afya awamu iliyopita. Sasa hivi tunakwenda kukiboresha zaidi kile kituo cha afya. Lakini miundombinu yetu ya barabara nayo pia tunakwenda kuiboresha, kwa sababu ndiyo tatizo kubwa ndani ya kata ya Vikindu. Ama niseme kwa sababu mimi wa kata, niseme ndani ya kata ya Vikindu miundombinu ya barabara ndio tatizo kubwa. Lakini na imani kwa awamu hii tunakwenda kutatua hayo matatizo. Neno langu kwa la mwisho kwa wana Vikindu, kwanza niwaambie ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi imeshiba, imetosha, imekamata maeneo yote. Kwa hiyo wawe na imani na Chama cha Mapinduzi. Tarehe 29 wasifanye makosa. Nawaomba sana wasifanye makosa, kula zote kwa Mama Samia, kula zote kwa mbunge Abdalla Hamisi Ulega, kula zote kwa diwani wao Mohamed Ismail Maundu.